Mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka.
Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba.
Mungu wangu nisaidie. Mbona nahisi Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Umeniacha nimeumia
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba.
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
umeniacha nimeumia
Mungu wangu.
Tumekuja hapa kumuaga CEO wetu Beckham KOMBO ambaye amekuwa akitusimamia katika hii kundi letu la Umri FC. So inatusikitisha sana, ndugu yetu ametuacha akiwa bado angali bado tunamhitaji kwa service zake ambazo amekuwa akitutumikia. Ni mtu muungwana, amekuwa muungwana sana sababu KOMBO CEO, mimi hata mimi namzoea kumuita CEO sababu ile venye alikuwa na handle vitu Hata ikishindikana kwa committee, wakati maybe many, many times tumekuanga na meetings za Zoom, unaona, na tukikosa maybe kuelewana kwa jambo, kama CEO anakuja na anaingilia na linaweza kutatuliwa haraka. So ni kifo kenye kwanza mimi kama Andrew Nguja kimenigusa, sababu ni mambo mengi sana tulikuwa tumepanga na Beckham Kombo. Sana sana juzi wakati tumekuwa Siaya, akanikumbusha vile tulisimama na yeye wakati wa harusi yake last year, na akaniambia, "Andrew, mimi sina chenye naweza kukulipa, lakini kwa hiyo ambition yako ya kuwa MCA kuna kitu nitakufanyia." Na kwa hakika wakati nimesikia kugonjeka kwake kwa siku 2 na ya tatu anatuacha, ilinihuzunisha sana. So tumekuja hapa kulia na familia, ndugu na marafiki wake. Sana sana tumeachwa na pengo kubwa sana sisi kama Umri, mtu mwenye alikuwa amejitolea, mtu mwenye amekuwa hata ni juzi tu amekuwa amepandishwa cheo huko Kakamega kusimamia FKF branch ya Kakamega. So ni mtu mwenye ameenda na promises nyingi sana, ameenda na maono mengi sana yenye hatujui hili pengo litazibwa aje, lakini tunashukuru Mungu, tunaomba atupee nguvu ili tuende tumpumzishe vyema na tulie na familia, na tunaomba Mungu atatuwezesha ili tuweze kuweka mambo yote, ili tuweze kujistahimili na ili tuone kama hili pengo tutaweza kuliziba. Lakini kwa kusema ukweli, ni mtu mwenye alikuwa amejitolea kwa kazi yake. Ukiangalia vile alikuwa na handle vitu, ni mtu mwenye alikuwa anataka kila mtu aendelee, na ni mtu mwenye alikuwa amefanya klabu ya Umri ikaenda mbali, na ndio maana tumekuja hapa tukiwa kama familia ya Umri kusema pole kwa familia na kusema pole kwa marafiki zake. Ukiangalia umri wake, hata ni mtu mwenye alikuwa na roho sana ya kusaidia. In many times wakati kuna events kama hizi timu ndogo za county, hizi timu ndogo za branch, ni mtu mwenye alikuwa anajitolea, anakuja anatoa ideas vile tunaweza kwenda na tununue uniforms na tunanunua some balls na tunaenda ku nurture under 15, under 12, hizi academy ndogo ndogo. Ni mtu mwenye alikuwa anajitolea sana, na ushikamano wake ndio ulikuwa unafanya na sisi tunaweza kujitolea na tunaweza kumsaidia kwa initiative yake yenye alikuwa anatupea. Nitawaambia, hata kama mumefiwa, sisi kama Umri ndio tumefiwa zaidi. So kama kuna mjane amebaki pale, kama kuna mtu anasikia amefiwa na anko yake, kama kuna mtu anasikia amefiwa na rafiki yake, sisi pia tunalia sababu tumempoteza jamaa wa maana sana na mwenye alikuwa na maono ya juu. So yetu ni kuomba tu Mungu, yashatendeka, tukubali na Mungu atusaidie na atupe nguvu. Kama kikundi cha Umri, after hapa, I think tutaenda tu reorganize, tujue vile tuta handle mambo na familia, sababu sisi kama Umri, we are family, we are one family. So tutajua vile tutasaidiana na ile familia yenye ameacha.
Katika official functions maybe ndio utasikia ameniita Kabaka, but most of these guys here call me Baba. And KOMBO called me akaniambia, "Baba, wewe siwezi kukutumia picha zako peke yako." Na ngoja Olunga share link na kutumia hiyo link yote, and I still have the link tangia kwa kina Anji hadi zile picha KOMBO alipigwa baada ya harusi, the last picture ambayo ilikuwa kwa link niko nayo, and I've been going through that, nikiangalia vile mimi Mfalme Kabaka nilikuwa naongoza watu kufurahia siku kubwa katika maisha ya Beckham. Na vile KOMBO hiyo siku alikuwa anajiachilia, and KOMBO was happy, Beckham was very happy. Na hata kunipa hiyo kazi ya MC tulianza kuzungumzia hapa. Sisi hucheza hapa mpira kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia Saa 10, saa 11 hadi baadaye magizani. Ndege ndio hututoa hapa. When you see Umri Bungoma, wale watu ambao mmefika hapa, you see Beckham Kombo. Hata kuna watu wamejua juzi ndio Beckham anaitwa Oluchiri, ndio Beckham anaitwa Willy, ndio Beckham anaitwa Bangi. Watu wa nyumbani wanajua Bangi. Hapa sisi kama sio Beckham ni Kombo. Sisi kama Umri tumepoteza. Tumepoteza mtu wa kujitolea. Tumepoteza mtu ambaye angesimama na kusema twende. Ama goalkeeper katika Umri, Kombo is our CEO, and I don't remember any day mimi nimeanza bench wakati Kombo anasaidia kupanga squad. He always say baba anaanza. Thursday tumecheza mpira kwa mvua pale Mumias. Tumecheza mpira pale Mumias na Kombo. Mimi, Kombo, Peter Jean Juma Mwafrika, Omediolo, Jaco, another young player of ours from Ranje. Tukaingia kwa gari lake. Na wakati tunakuja kutoka Mumias, wakati tunatoka Mumias tukirudi Bungoma, katika gari lake ambalo tumelipata hivi karibuni, napenda rumba kwa sababu mimi mtangazaji na vipindi vingi vya rumba. Wenzangu wengi wanajua napenda mziki wa rumba. Na Kombo akaweka ngoma zile za Fally, Ferre, Madilu. Kafika kwa ngoma fulani akanambia, "Baba, unasikiaje hiyo?" Nikamwambia, "Bwana, I wish hii safari tungekuwa tunaenda Eldoret." Beckham akanambia, "Baba, usijali. Kuna safari ambayo unapanga, twende polepole, twende polepole hadi Voi. Tukisikiliza rumba mdogo mdogo." Nikamwambia, "Hii gari yako sija enjoy. Pole pole, mato kidogo kidogo. We are the family, we know, we understand. Allow us to mourn kidogo." Namalizia kidogo tu. Na Kombo akandrop, mimi naishi hapo barabarani, akapeleka Marco Mediolo na our other player Peter Jean, na nilikuwa nimesahau simu yangu kwa gari. He brought me back my phone hapo penye naishi, akanambia acha nikimbie nyumbani kidogo, mama niandalie kahawa. Sisi kama Umri, kanisa mtuombee. Wakati mnaombea familia ya Kombo, the immediate family, we are also the Kombo family. Na sisi tumepoteza huyu bingwa, amekuwa msingi katika familia hii ya Umri. Sitaongea kupita hapo sababu daktari yuko hapa. Mkiniona naondoka, mtanisamehe. Hapa katika uwanja tunacheza hapa Bungoma Stars ambayo inacheza Division 2. We have qualified kucheza playoffs on Sunday kwenda Division 1, timu ambayo Kombo ana support. Our head coach anaitwa Geoffrey Msula, pia naye alimpoteza babake. Mimi na coach Chris we are his assistants, na sasa hivi tunaondoka kwenda Sigalagala pia kumwambia mwalimu pole kwa kumpoteza baba mzazi, lakini mtuombee. Endemulia, wacha nimalize. Kifo cha Kombo ni Mwenyezi Mungu alipanga. Kombo, pumzika kwa amani. Beckham, kama kifo chako hiki ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yule Mungu anayeumba na kuchukua watu wake anaowapenda kwa wakati wake. Kama hiki kifo cha Kombo ni chako, Baba yangu uliye mbinguni, Beckham Kombo, pumzika kwa amani. Ne kama olufu lwa Kombo luno ni lwo mwana w'omundu, endi Muluya, esie ndi Muluya. Kama olufu lwa Kombo luno nolwo omukhono kw'omwana w'omundu, Nyasaye omwana uyo anyakhane. Olweni luba lukhupwakho khwisero lwanyola omwana uno lwamutimbula kabisa. Kama hiki kifo cha Kombo mkono wa mtu umehusika. Sababu kwa nini? Hapo Khwisero kuna watu wachawi wachawi. Hapo Khwisero kuna watu wa busula, bikumba, biliko, waliko Khwisero. Khwisero bandu betsula bya mioyo mibi, watu wa roho mbaya wako Khwisero.
Mbona kifo ingechukua mchawi mmoja pale Khwisero, iende naye ituachie Kombo? Kama kwa kweli mkono wa mtu ulihusika katika kifo cha kaka yetu Kombo, Nyasaye, kata norera obulalu, norera olweni, norera olufu, shoba nokholere vita. Mungu awabariki. Naomba nimkaribishe daktari pia naye.
Ya mwenzetu Beckham Wilson Kombo Bagi, CEO wa timu ya Umri, marafiki wa Kombo, pamoja na jamaa ya Bungoma, Kakamega na Western yote ambao wamefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuko kwa huzuni kubwa sana, yote tunamwachia Mungu, sio? Watu ambao ningependa sana tuwakumbuke kwenye msiba huu ambao umetukumba, Mzee Edward Kombo, Mama Sara, dadangu Angeline, our son Dwayne Kombo, Banis pamoja na Adrian Kombo sister. I think those are the most immediate people who have lost, and also there is, I'm forgetting the name. Those are the most immediate people ambao wamepoteza zaidi, na tungeomba sana kwenye maombi yetu ya kila siku, tafadhali tukumbuke familia in a very special way, because Kombo has left at his prime age. Kombo ameaga dunia katika miaka ambayo alikuwa anategemewa. Mimi kama daktari wa hospitali ya Hopkins naongea nikiwa na majonzi sana, sababu I was very close to Kombo, na wakati mwingi ningemshawishi Kombo kwa sababu mimi ni daktari wake na ni daktari wa wengi hapa. Tulikuwa tunacheza mpira na kuna mengi ambayo labda angezuiliwa, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wacha Kombo apumzike. Wakati ambapo tunaongea kuhusu kifo cha Kombo, kilipata wengi na butwaa, sababu from the medical point of view we were dealing with an emergency that we could not foresee life coming back to Kombo. I was in Nairobi, nilikuwa Nairobi siku ya Jumapili nilipopokea simu kutoka kwa hospitali, kutoka kwa dadangu Angeline, akiniambia rafiki yako Kombo aka-admitted Hopkins and is in a very critical condition. And immediately nikakumbuka mambo ya shinikizo la damu ama hypertension, because we had spoken about this a while and I knew this could probably be the thing. And things escalated so quickly, my people. Hatukuwa hata na muda wa kusaidia ndugu yetu Kombo. Na nilipopokea hii simu nikaambiwa pande moja ya kushoto imekuwa weak. I was worried because I knew we were probably dealing with a stroke for a very young person. Kombo was 42 years. Kombo was a promising young leader ambaye alikuwa na support all those who came across him, and our hearts are so heavy as we lay Kombo today. And what is so discouraging, hawa wanaspoti ambao mnawaona hapa walicheza na Kombo siku ya Jumapili. Ili ndugu zangu mjue kwamba kifo hakina hodi. Maisha haya hayana mpangilio, saa zingine hayana protocol. When I shared with my brother Dr. Sama, tulikuwa naye Nairobi, nikaambiwa kwamba nimeambiwa kwamba Kombo is critically ill. Tukapanga because we knew what we were dealing with required urgency ambayo ingehitajika tuweze kusaidia Kombo in the interest of time. Tukakimbiza yeye Eldoret Hospital because we were thinking about the heart and the brain. And I thank my brother Ekisa ambaye alikuwa pale akicoordinate, akakimbizwa Eldoret na ambulance ya Hopkins. In about 3 hours he was in Eldoret. But on the way, my nurse and my emergency doctor told me, "I see no hope from what is escalating. There seems to be deterioration of our friend Kombo."
Because Kombo was not just a patient to us at this time, he was a friend, because the entire community of Hopkins and Bungoma at large know him. And even dealing with such a patient sometimes, even to people like us who are doctors, is so demoralizing. Kombo akafika Eldoret kama hali yake iko mbaya, and when we spoke with the cardiologist on the ground, he told me that he has to refer Kombo to Nairobi Hospital. Ilikuwa siku ya maandamano Nairobi. We braved the maandamano on that day alongside my wife Dr. Sylvia. Tukasema lazima tuende tumpokee huyu ndugu yangu Kombo. Nikatuma kijana anaitwa Ngomongo akafika pale, na katika utu wake ambao sio wa udaktari akaniambia, ai, hajaona Kombo akiwa vizuri. And we were so discouraged, we were so dismayed. Ndugu zangu, tukashindwa tutaambia nini Angeline, tukashindwa tutaambia nini watoto, but such is life. So kwa siku moja tu ambayo Kombo alikuwa sawa, shinikizo la damu likaja, it bled into the brain critically. We lost Kombo in a period of less than 24 hours, unfortunately. And that was the saddest, it is one of the saddest deaths in my life as a doctor. And as I mourn my friend Kombo Beckham, ambaye leo nimejua anaitwa Luchiri pia, ningependa sana kuwasihi watu wote jinsi ambavyo itakuwa vema tuweze kusimama na familia. Tafadhali naomba sana tushikilie dada yetu Angeline, hawa watoto ambao ni wetu wote. Mungu awasaidie sana. He will provide for the family. He will protect you. I know we will try to fit into your space, but we may not do that as much as Beckham Kombo could. To the entire fraternity of football, poleni sana kwa kumpoteza kigogo huyu ambaye alikuwa shupavu, amesupport mpira, amesupport watu wengi. Hao wanaume unawaona hapa kama Mbale kutoka Khwisero na wengine wengi walilia sana hiyo siku ambao ilibidi tuwaambie kwamba Kombo ametuacha. Wacha roho yake Mungu ailaze mahali pema peponi, na tuombeane sisi wote, na hakuna mtu ambaye anafaa kufa akiwa mchanga. Mungu wetu atusaidie ili wazazi wetu wasituzike. Asanteni.
Asante sana daktari.
Kaenda vipi tena mtu wa watu?